Ndugu zangu, leo kwangu ni faraja sana. Ni faraja sana na nikutakie kila la heri Mheshimiwa Mstahiki Meya. Mwenyezi Mungu akuongoze katika uongozi wako wa miaka 5 kama Mungu atapenda. Lakini niwashukuru sana watendaji wa halmashauri chini ya utendaji wa mkurugenzi pamoja na timu yake watendaji kuanzia ngazi ya kata, lakini na watendaji wa ofisi kuu kwa maana ya idara. Nimekuwepo halmashauri kipindi chote cha miaka 3 4, halmashauri ikiwa ngumu ngumu kupita maelezo. Wote mnakumbuka halmashauri hii ilikuwa na madiwani 20 wa kafu na madiwani 17 wa CCM. Lakini tumeweza kupambana chini ya mwamvuli wa Mwenyezi Mungu tukaweza kuichukua halmashauri na tumeweza kuendesha vikao vyetu ndani ya miaka yote kwa ushirikiano wa madiwani wenzangu. Na mimi naamini sio uhadari wangu. Naamini yote haya ni solidarity, ni umoja baina ya mimi watendaji pamoja na madiwani. Kwa hiyo kwanza niwashukuru sana. Lakini la pili niombe radhi. Niombe radhi kwa wale wote ambao nimewakwaza kipindi changu cha uongozi. Kama binadamu ndio sifa mapungufu. Kwa hiyo kwa kila ambaye nimemkwaza kwa njia moja ama nyingine, basi naomba nisamehe. Kwa sababu naamini duniani mapito, kesho tutakwenda kujibu kwa Mungu. Kwa hiyo kama kiongozi ambaye najitambua, ni wajibu wangu kuomba radhi kwa kila niliyomkosea. Siamini maneno yangu yote nilikuwa nayazungumza kama alikuwa ni mazuri au alikuwa anafurahisha watu. Lakini kama binadamu na mapungufu, naomba sana mnisamehe katika hilo. Lakini waombe sana wanatanga, cheo ni dhamana. Nimekuwa diwani ndani ya miaka 5, riziki haikuwa ya kwangu. Na mimi nimesema katika kikao changu kile, na mimi ni sehemu ya kunyosha vidole. Ni sehemu ya kuuliza maswali kwa nia njema sana. Na pale ambapo nitauliza, naomba nitafsiriwe tofauti kwamba ameukosa umea huyo. Wala umea sijaukosa. Umea sijaukosa kabisa, naheshimu vikao vyangu vya chama. Kwa hiyo naamini kwamba riziki haikuwa ya kwangu na naungana mkono 100% na mstahiki meya leo tuliyompitisha leo. Na nimeomba sana nitoe ushirikiano. Na bahati nzuri sitoi ushirikiano kwa mtu mgeni. Natoa ushirikiano kwa mtu ambaye na mimi alinipa ushirikiano. Akiwa ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi, afya na elimu, naamini halmashauri amesema mstahiki meya kwamba ni mwendo wa vijiti. Hizi ni mita 100. Kijiti unachukua unampa mwenzako. Kwangu mimi natoa shukrani sana. Lakini kubwa naomba niwakumbushe waheshimiwa madiwani wapya na wageni. Tuna kazi nzito ya kuifanya ndani ya halmashauri hii. Miaka 5 ukiitaja mdomoni ni mingi sana. Lakini kivitendo ni miaka michache sana. Tumetoa ahadi nyingi sana kwa wananchi, na ilani yetu na yenyewe ina maelekezo mengi sana ndani ya ilani. Sasa yapo ya maelekezo ya madiwani kutoka katika vinywa vyao na yapo maelekezo ya maandishi kutoka ndani ya ilani ya chama. Haya yote yanatakiwa yafanyiwe kazi. Kwa hiyo mimi naomba utulivu, ushirikiano, kuthaminiana, kuheshimiana na kila mmoja aheshimu nafasi ya mwenzake. Tukiyafanya haya, halmashauri itatulia sana. Naamini watendaji wapo, tuwaheshimu kwa nafasi zao kama watendaji, lakini na sisi madiwani, watendaji watuheshimu kama viongozi wa kuchaguliwa. Na mimi nakuwa na tafsiri nyingi sana katika swala la udiwani na watendaji. Naamini diwani siku zote ni mtu wa kuvunja sheria. Mimi naamini hivyo. Na mtendaji ni mtu wa kusimamia sheria. Kwa nini nayazungumza haya? Nayazungumza kwa sababu diwani anachotaka kiwe ndio hicho hicho. Atalazimisha, na biashara ya mwisho kabisa atajenga mahusiano mabaya na mtendaji. Lakini mtendaji ni msimamiaji wa sheria. Mtendaji ana document. Mtendaji ana faili. Kwa hili, waheshimiwa madiwani, tuweni waangalifu sana katika swala la kuwasaidia wenzetu ili waweze kusimama kwenye nafasi zao. Lakini kubwa zaidi, naomba nikwambie mstahiki meya, tulikuwa kwa halmashauri, tumefanya kazi kwa muda mrefu sana mimi na nyinyi chini ya usimamizi wa mtendaji. Kuheshimiana kwetu na vyombo vingine ndio imetupelekea halmashauri leo ndani ya miaka 5 mfululizo tumepata hati safi. Ni jiji peke yake, ni jiji peke yake linaloongoza kwa hati safi. Na amesema mkuu wa wilaya katika speech yake hapa kwamba maneno maneno ya nje, mimi nasema siku zote, kelele za mpangaji hazimwachi mwenye nyumba kulala. Kwa hiyo sisi tuacheni watu wa nje waseme, lakini njoni ndani ya halmashauri tuchape kazi. Na hapa sio kijiweni. Hapa ni mahali panaongozwa na kanuni, sheria na taratibu. Kuna utaratibu wa kusema, tukisoma kanuni zile isizidi zaidi ya dakika 10 ndani ya baraza. Kwa hiyo lazima utengeneze hoja za kusema. Kwa hiyo kitendo cha nyinyi au cha mimi kuiacha halmashauri na hati safi 5 na nikiwepo ndani ya halmashauri na jawabu zito zaidi la kusimamia na kuongoza total of numbers ya hati safi.
Mara 800 ningekuwa niko nje, ningeshukuru sana. Kwa sababu niko ndani ya halmashauri, Mheshimiwa Mstahiki, tegemea ushirikiano mkubwa sana kutoka kwangu ili tuendeleze yale ambayo tumeacha. Lakini kubwa tumeona waheshimiwa, miradi mingi sana tumeitekeleza. Na bahati nzuri mkisoma taarifa hii nilikuwa naipitia kwa haraka haraka, tumeona wenzetu wamefanya kazi nzito kwa kipindi cha miezi 6 ambacho sisi tuko nje. Niwapongeze sana Mheshimiwa Mkurugenzi alifika hapa. Lakini kubwa ni miradi ya maendeleo. Waheshimiwa, tumesimamia miradi mikubwa ya zaidi ya bilioni 8 na milioni 800 basi stendi pale na jengo mpaka leo linaendelea. Lakini tumeweza kukidhi mikopo ya vijana, kina mama na walemavu. Naomba tuendelee nalo hili. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana. Lakini la mwisho, na mimi nitakuwa mchache wa fadhila bila kuzungumzia swala la madarasa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya alisimama akazungumzia swala zima la madarasa, niunge mkono, lakini kwa naomba nitoe rai Mheshimiwa Mwenyekiti. Swala la allocation kidogo kwangu unakuwa ni tija kidogo. Sijui kama tutaweza, sijitishi, lakini kwa mtazamo wangu naangalia tofauti. The allocation tunafanya amendment ya vifungu ambavyo ni budget. Sasa makusanyo kama hakuna, hela hizo tutazifanyia wapi marekebisho? Kwa hiyo mimi rai yangu ni waombe waheshimiwa madiwani, twendeni tukasimamie kuwasaidia watendaji kuhusu swala makusanyo, ili tusaidie kufikia malengo ya bilioni 15 ambayo tumejiwekea wenyewe budget, na miongoni mwenu hapa tulipitisha budget hiyo ya bilioni 15. Tusirudi katika mitaa sasa baada ya kuapishwa leo tukawa sisi ni sehemu ya kwenda kudiscourage nguvu za watendaji katika swala zima la makusanyo. Na ndio maana nikasema sisi ni wavunja sheria, wenzetu ni wa kusimamia sheria. Kwa hiyo hili lazima tukaliangalie sana, Mheshimiwa Mstahiki. Twendeni kama timu tukafanye kazi. Nilikuwa naangalia hapa asilimia 33 baada ya sisi kuondoka, wakati hawana kimbilio watendaji wameweza kukusanya asilimia 33. Hawana kimbilio, wamekusanya asilimia 33. Sasa tumerudi ya waheshimiwa madiwani, twendeni na spidi ya ajabu. Lengo letu tunataka tuone kwamba kipindi cha mwaka mmoja hiki tumeshafika asilimia 90 katika makusanyo yetu ambayo tumejiwekea wenye bajeti ya bilioni 15. Lakini cha msingi ni kubuni vianzia vingine vipya, waheshimiwa madiwani. Humu ndani kuna mchanganyiko wa madiwani wenye taaluma tofauti tofauti. Twendeni tukawasaidia wataalamu katika swala zima la kubuni vianzia vingine vya mapato. Lengo letu si kumkamua mwananchi aliyoko chini na kumuonelea kwa kodi za ajabu ajabu. Lengo letu ni kuona tunaanzisha kodi mpya zenye tija na manufaa kwa mwananchi, lakini zenye tija na manufaa kwa halmashauri yetu, ili kuonekana badala ya kukimbilia mia mia kwa mwananchi wa chini, tukimbilie billions of money kwa wafanyabiashara na wawekezaji wakubwa ambao kwa njia moja ama nyingine tunaweza tukakimbia kwa haraka zaidi katika kusukuma mbele maendeleo yetu.